Mheshimiwa Musa Bakari Mbarouk.
Naam, nakuja. Mheshimiwa Naibu Spika, nafikiri sasa wanisikia. Naanza upya. Mimi nianze kwa kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kukutana tena katika shughuli zetu za bunge tukiwa wenye afya njema. Lakini pia sitoacha kuwashukuru wapiga kura wangu wa jimbo la Tanga kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakinipa katika kipindi chote cha miaka 5. Tumekuwa tuko karibu katika shida na raha, furaha na huzuni. Lakini pia nitoe pole kwa wale ambao wamepoteza ndugu zao katika gonjwa hili la corona ambalo limekuwa nao ni tishio katika dunia nzima hii na sisi Tanzania tukiwemo. Niwaombe Mwenyezi Mungu aliyotangulia mbele ya haki awasamehe makosa yao, awaweke mahala pema peponi. Nianze kuchangia kwenye sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanga ni miongoni mwa miji ambayo iko pembezoni mwa bahari ya Hindi, na shughuli kubwa miongoni mwa shughuli za wakazi wa Tanga ni pamoja na uvuvi. Lakini tumekuwa na changamoto kwenye swala zima la nyavu. Kwa mfano kwenye nyavu za milimita 16 Tanga wavuvi wanapozitumia hizi hadi leo imekuwa ni tatizo kubwa na kero, wanakamatwa na kudhalilishwa. Sasa mimi nataka kujua tu inakuwaje nyavu za milimita 16 zinatumika mpaka sasa Dar es Salaam, Kilwa, Mafia, Bagamoyo, Lindi na Mtwara, lakini kwa Tanga zinaambiwa bado ni haramu na wavuvi wanasumbuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa hili nalo alitolea ufafanuzi. Lakini jambo jingine pia ni uvuvi wa ringnet. Wavuvi wa Tanga nao wamekuwa hawaruhusiwi pia kuvua uono au dagaa mchele kama tunavyoita kutumia ringnet, na hususan wakati wa mchana, na wanapovua hata ndoo moja basi inakuwa ni kosa la kukamatwa na kufikishwa katika vyombo vya kisheria, hususan wale watu wa Coast Zone ndio wanaofanya shughuli hizo. Sasa nalo hili pia Mheshimiwa Waziri alitolea ufafanuzi. Lakini pia kwenye swala la mitungi ya gesi, ile mitungi ya oksijeni, mimi ninavyojua mitungi ile ya oksijeni inawasaidia wavuvi wetu kwenda deep baharini ili kuangalia samaki na baadaye alete ripoti kwa nahodha ili watu waanze kumwaga nyavu na kuvua samaki. Lakini sasa mitungi ile ambayo pamoja na shughuli hizo za kiuokozi na kuwasaidia kwenda deep, bado pia kwa Tanga hairuhusiwi. Na wavuvi wamekuwa wakinipigia simu mara kwa mara kuniuliza, je, Mheshimiwa, mkoa wetu wa Tanga una sheria tofauti zinazotumika nchini Tanzania au sisi tunaonekana tuko Kenya? Na wanahoji hivyo kwa sababu wamekuwa wanasumbuliwa. Na Mheshimiwa Waziri ni shahidi, mara kwa mara nimekuwa nikimfuata kujaribu kutafuta suluhu ya matatizo ya wavuvi wetu wa baharini. Kwa hiyo hilo naomba nalo Mheshimiwa Spika atakapokuja masuala yote hayo ayafanyie upembuzi. Lakini vile vile pia Mheshimiwa, niguse kidogo kwenye swala zima.
Usianze jambo jipya mheshimiwa, kengele imeshagonga.
Basi naomba nimalizie kwenye swala hilo la uvuvi kwamba pia Mheshimiwa Waziri alipokuja alisikia kilio cha wavuvi.
Asante sana.
Kuna maeneo ya deep sea na maeneo ya Kasera kunahitajika masoko ya kisasa ya samaki. Hiyo iliyozungumzwa bandari za uvuvi, ningeomba Tanga nayo ijumuishwe, lakini tatizo kubwa ni barabara kutoka katika eneo kubwa la barabara zetu hizi za mijini kwenda.
Sawa mheshimiwa. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Musa Bakari Mbarouk.